Showbiz.
E bana, kama ambavyo nimekuambia tuko na The Mafik kwenye Showbiz na kama kawaida sisi tunaanza na Mungu. Ni aje?
Kama kawa.
Tuko vizuri au sio?
Alhamdulillah. Yeah.
Wamekumisi sana kupitia kwenye The Mafik, so kwenye Hamadai yule mmoja mmoja, kwa sababu tulikuwa tunakuona sana, si ndio?
Sure.
Labda kwa kuanzia Hamadai, The Mafik imerudi sasa hivi na tumeanza na Mungu, na ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi kwenye mitandao, kila sehemu watu wanaimba. Chochote cha kuzungumzia kuhusiana na hii project, lakini pia ujio wa The Mafik?
Watu wanatakiwa waelewe kwamba maisha yanaenda, yani maisha yanatakiwa kwenda kwa namna yoyote ile, kwa sababu The Mafik ilikuwepo, haina haja ya kuzungumzia sana. Yakatokea yaliyotokea, lakini sasa hivi The Mafik is back na bango jipya kabisa, sura mpya. Umeona bana, Wanyamwezi ni sina haja ya kuelezea sana, vipaji vyao vinajieleza kila mmoja kati ya wao. Umeona? Lakini pia kitu kingine nachoweza kusema, Tunaanza na Mungu ni wimbo ambao unafanya vizuri sasa hivi na mapokezi ni makubwa, lakini wasiuchukulie kama ndio tumetoa wimbo. Ni introduction tu ya utambulisho wa ujio huu mpya wa The Mafik, lakini mikwaju hata kuanza haijaanza.
Okay.
Yeah.
Kabla sijafika kwa ndugu zetu wapya, namalizana na wewe. Hamadai, kama yaliyotokea yalitokea, kulikaa kimya then mkarudi. Uliwaza nini wakati unafikiria ukasema sasa nataka nirudishe The Mafik, lakini pia uliona nini kwa jamaa watatu mpaka ukasema hapa Bosco, Wele na Miki anafaa kukaa hapa tukafanya jambo?
Sio wazo la ambalo mimi nimekurupukia kwa upande wangu binafsi, no. Ni jambo la management. Management imechukua uamuzi sahihi na kwa wakati sahihi, lakini pia sio kwa kukurupuka. Ni jambo ambalo lilikaliwa kamati, likaundwa vizuri, watu wakakaa wakajipanga kuona kwamba nini kinaweza kufanyika kwenye kurudisha hii The Mafik, na mpango kazi umekamilika baada ya Wanyamwezi kupatikana kwamba sasa ili jambo liende anatakiwa apatikane Miki Singer, ili jambo liende anatakiwa apatikane Bosco Tones, ili jambo liende anatakiwa apatikane Wele.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mapokezi ni makubwa, watu wamepokea, na wakati mimi naona ile teaser ya The Mafik kwamba wanarudi, tulikuwa na wewe lakini tukaona nyuma watu watatu wamejifunika, hatukujua ni nani. Kuna wengine walidhani kwamba kati ya wale watatu maybe kuna yule mmoja ambaye mlikuwa bado mpo, inawezekana akawa yupo, then wengine wawili ni wapya. Inawezekana labda kwa nini yeye hayupo na hajaungana na nyinyi kwenye safari yenu hii kuweza kuiendeleza The Mafik.
Kwa sababu kwenye hii nafikiri haimuhitaji awepo, labda ndio maana hayupo. Ingemuhitaji kuwepo basi tungemuona, ingekuwepo.
Mlimcheki labda akawa hakukubali ama hakumcheki kabisa?
Sio zoezi ambalo mimi naweza nikasema niko on front naweza kulijibu, hapana. Kwa sababu nimesema hata uwepo wa hawa ndugu zangu hapa sio wa mimi binafsi kulichukulia maamuzi, ni jambo la kimanagement. Nazungumzia King Empire, uongozi mzima umekamilisha hilo. Kwa hiyo wana sababu za kuona kwamba ni kama team tu za mpira. Umeona bana, Sometimes unaona kabisa kwamba kwenye dirisha dogo la usajili au dirisha kubwa natakiwa nitemane na huyu niwe na huyu. Unaona bana, kwenye mpango kazi wa timu yangu kama kocha nataka mchezaji huyu, nataka mchezaji huyu, nataka mchezaji huyu. Huyu nimeshaona amenifaa, lakini kwa sasa hivi siwezi kuendelea naye. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri ni management yenyewe imeona hii ndo timu yao sahihi ambao wanaona wanaweza kwenda nayo kwa hii The Mafik. Yeah.
Tayari mmerudi na mmerudi vizuri kabisa. Mashabiki wa The Mafik ambao walikuwepo zamani, labda watarajie ngoma ambazo zilitolewa kitambo hiko ambapo mlikuwepo nyinyi zitaendelea kupatikana kwenye The Mafik hii, ama mnaanza hapa ambapo mmeanza na kuendelea mbele?
Sisi tunaendelea tulipoishia.
Okay.
Hakuna upya kati ya ile ambalo linaonekana. Kwa hiyo watu watarajie magoma, yani tukizungumzia kwa hapa unavyotuona tuna kiu sana ya kuleta mziki mpya. Burudani nzuri kwa Watanzania. Yani tuna kiu hiyo, tuna kiu ya kudeliver mziki mzuri, tuna kiu ya kuperform Mbele ya Watanzania tuna kiu ya yani tuna uchu. Kwa hiyo watu watarajie makubwa, lakini chochote ambacho kiliwahi kuwa kufanyika cha The Mafik basi ni kina yani jua kwamba ni mwendelezo. Hatuanzi upya, tunaendelea tulipoishia. Kwa hiyo kuanzia tulipoanzia mpaka hapa tulipofikia na tutakapoendelea, kila kitu ni ukiona kinahusu The Mafik basi ni The Mafik.
Okay, kwa sasa sio wapya tena tokea ngoma imetoka na kutambulishwa rasmi, lakini kupitia Showbiz kwenye ZamaradiTV na kupa dhamana ya kuwatambulisha rasmi kwa mara ya kwanza. Mnyamwezi wa kwanza, wa pili na watatu, labda kwa ambaye anaangalia sasa hivi aweze kuwafahamu kiundani zaidi.
Okay. Hapa pembeni yangu huyu anaitwa Bosco Tones.
Okay.
Ngoja awasalimie.
Unikumbushe kuanza nawe, maana kukujua we ni chanzo cha maarifa. Nami ninapotembea niongozwe nawe, katika safari yangu utanifikisha.
Bosco.
Yes.
Umetisha.
Pembeni ya Bosco pale yule anaitwa Wele.
Wele.
Yes.
Nianzapo siku yangu, minaanza na wewe Mungu, nifanyapo jambo langu, nipatapo shida zangu, na kuweka mbele Baba oh Baba Baba yangu. Yeah.
Okay.
Anayefuata anaitwa Mixinger.
Mixing.
Nadhani kwa upande wa Mixinger sidhani kama kuna haja ya kumuelezea sana.
Yeah.
Tuendelee.
Mpaka kwenye tuzo kafika leo.
If a God wish you, one day you be superstar. If a God bless you, tashimika kwa mtaa. Mtangulize Mungu atakushangaza.
Thank you.
Okay, tukianzia tena kwako hapo hapo Mike. Wakati huna taarifa, hujui chochote kuhusiana na The Mafik, ilikuwaje yani? Walikuchika, walikwambiaje? Yani urahisi ama ugumu mpaka leo tunakuona hapa ulikuwaje? Tupe hiyo story fupi.
Okay, story fupi naweza nikaanzia nyuma kidogo kwa marehemu. Marehemu ndo mtu wa kwanza kunikutanisha na familia ya The Mafik. Alinikutanisha ilikuwa kwenye band before The Mafik kuwa released ya kwanza kabisa. Kwa hiyo sikuweza kufanikiwa kupata nafasi kwa mara ya kwanza. But yeye ni ndo mtu ambaye alinikutanisha na hii familia. Lakini kutokea pale nikawa tu tuna mawasiliano na ile band kina Hamadai. Yep. Lakini ilipokuja simu sasa kwamba bwana huu mchongo unakuhusu, hebu tokea. So mimi ni nani nibishe? Wakati ni ndoto yangu, so yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni short and clean.
Okay. Labda nikikupa time ya kuzungumzia huo mstari ambao umeuimba ambao unapatikana kwenye ngoma ya Tunaanza na Mungu.
Yeah.
Una kipi cha kuzungumzia?
Kikubwa ni kumwamini Mungu na kikubwa ni kumtanguliza Mungu kwa jambo lolote, kwa sababu hakuna mtu ambaye alizaliwa anajua, hakuna mtu ambaye alizaliwa anafanikiwa. Ni jambo tu la muda na ni jambo tu la kuamini. Mimi ninachoamini kikubwa ni imani kwamba Mungu akipenda unaweza ukawa leo ni mimi niko The Mafik, huenda kesho ukawa The Mafik. So ni kuamini tu Mungu.
Okay. Sio mpya kwenye game kama hivyo, umefika hadi kwenye tuzo na labda mashabiki zako ambao ulikuwa nao kule umekuja nao huku na huku utapata wengine wapya. Una kipi cha kuambia?
Kikubwa cha kuambia kama alivyoitambulisha brother Hamadai kwamba The Mafik sio mpya. The Mafik ni ile ile ilipoishia The Mafik ndo tuko kwenye mwendelezo, kwa sababu watu wote hapa sio wapya useme kwamba ni wapya, labda tu wapya kwenye macho ya Watanzania, but tuko tuna harakati zinaendelea kama kawaida. Kikubwa cha kuambia tu kwamba tusupport muziki mzuri, na hicho tulichowapatia ni introduction, na tuna mengi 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 makubwa ya kushangaza dunia, sio Tanzania tu peke yake, ni dunia.
Okay, bila shaka umemwelewa kwa ufupi, yupo kwenye kundi la The Mafik, lakini pia wewe tunataka tukusikie kidogo, ni ulianzia wapi mpaka sasa hivi tunakuona upo hapa na upo kwenye ngoma unafanya vizuri pia.
Yeah.
Kwa kifupi ni kwamba mziki mimi nimeanza muda mrefu sana.
Sina tofauti sana na maelezo ya ndugu yangu hapa Miki ya kuhusu information za kuwepo kwenye familia ya The Mafik. Sawa? Kwa hiyo tupo kwenye harakati za mziki kwa kipindi, lakini unapofika wakati kwamba unahitajika kuwa kwenye familia ya The Mafik, basi Mungu ndo ambaye anayepanga kila kitu. Yeah.
Una kipi cha kuambia mashabiki zako kwenye safari yako hii nyingine ambayo unaiendeleza tu na ametoa ngoma? Kipi ambacho unawaambia?
Mimi nafikiri kikubwa ni kuendelea kusupport kama ambavyo wameanza kusupport wimbo wetu ambao tunasema ni kama introduction. Waendelee kusupport na wawe tayari kupokea mziki mzuri kutoka kwetu sisi hapa The Mafik.
Ete.
Basi.
Bosco, ulikuwa mnoma sana kule kwenye mikava kule.
Asante bro.
Una kipi sasa hivi cha kuambia Watanzania? Tayari ndio uko The Mafik na umeua sana. Moja kati ya sehemu ambayo naipenda pale kwenye gari, kwenye daladala ile.
Asante, asante.
Pale umeua sana.
Asante.
Una kipi cha kuambia mashabiki waliotokea wapi, umefika wapi na sasa hivi uko hapa?
Cha kwanza mimi nawashukuru sana sana katika safari yangu yote ya utafutaji katika mziki, kutafuta nafasi mpaka kufika kupokelewa katika familia ya King Empire, The Mafik. Mimi muda wote nimekuwa ni mtu wa kushukuru tu, kufurahi. I'm just living my dreams, unajua. Na kwa mtu anayefuatilia page yangu ya Instagram, leo kuna posta moja nimepost, yani nimekumbuka kitu kimoja. Jana kuna sehemu tulikuwa na brother, tukapiga tu picha moja. So nikakumbuka vitu vingi sana. Nikakumbuka nilipoanzia kuwa nafanya covers za The Mafik. Leo nasimama na brother, naongea naye, unajua tuna share verses na nini. Kwa mimi naona ni blessings. So Watanzania watupokee, waendelee kutusupport. Muziki ni mkubwa, tupo na watu ambao ni wazoefu katika hizi kazi, brother hapa na brother hapa. So mimi naamini katika hizi nguvu vitu vikubwa vinakuja. Tumetoa bonus track ya kumalizia mwaka na kuanza. So tutakavyoanza tutaanza na picha kabisa nyingine. Tutaanza na The Mafik, picha yenyewe halisi. Ya kwa mtupokee, mtusupport. We love you so much. Yep.
Turudi kwako Hamadai. Ningetamani pia ama wanaotuangalia wangetamani pia, kwa nini tumeanza na Mungu? Na kwenye mstari wako ulisema kwamba before haukuanza na Mungu, lakini ukaona mambo ndivyo sivyo, sasa ukaamua rasmi kuanza na Mungu. Maybe kuna changamoto ama kuna kitu ulikipitia then ukahisi kwamba kuna sehemu nimefeli, kama Mungu nilimweka pembeni, then ukaanza na Mungu.
Unajua unapokuwa kioo cha jamii, kuna baadhi ya vitu unavyovideliver kwa watu. Asilimia kadhaa vinaweza vikawa vinakuhusu direct wewe, lakini asilimia nyingine inaweza kawa unawasilisha ujumbe kwa kila mmoja mwenye kusikiliza ujumbe huo. Umeona, yani unasemea kila aina ya nafsi ambayo inasikiliza kwa wakati huo wimbo wako. Kwa hiyo mimi nimeimba, ni kweli kuna hapa nilipofika sipo ambapo nilipokuwa. Kwa hiyo na nina kila sababu ya kuielezea verse yangu kwamba hapo mwanzo nilifeli, hapo mwanzo nilishindwa kwa kuwa sikuanza na wewe Mungu, lakini leo naanza na wewe. Naamini kwenye hii safari yangu nitafika pale ambapo natarajia kufika. Kwa hiyo ni verse ambayo ina ujumbe, ni ndogo sana lakini imebeba maana kubwa sana, kwa sababu kwenye maisha ya kawaida watu tunapitia changamoto nyingi sana. Watu makazini wanafukuzwa, mtu ana kila kitu yani ana kila kitu, ana kila sababu ya kupata kazi, ana kila sababu ya kuaminika kwenye ofisi fulani, lakini unakuta kuna baadhi tu ya vitu, figisu, umeona bana, fitna za hapa na pale. Unakuta tu mtu anafeli tu pasipo na kujua sababu ni nini, yani kitu gani kimenikwamisha wakati nina kila kitu, nina elimu kubwa, lakini jambo hili ambalo naweza mimi nikafiti kwenye hii sehemu na hakuna mbadala wa kusema anaweza kunipindua kwenye hili, lakini why nimefeli? Kwa hiyo unakuta kwamba unaweza kumtafuta mchawi, lakini kumbe ni wewe mwenyewe tu namna ya kuamini kwamba kwenye hili ninapomshirikisha Mungu huenda hili ningekuwa swala dogo sana kwenye kufanikiwa. Kwa hiyo tunapofanya mambo yetu yani tuamini sana kwamba kwenye ila unalolifanya basi mtangulize Mungu, mengine atakuwa mepesi sana kwako.
Okay, turudi pia kwenye ngoma hiyo hiyo. Kila mtu ameimba verse yake na kila mtu ameimba kwa hisia. Ni ngoma ambayo tayari ilikuwa imeandikwa, wewe utaimba hapa, wewe utapita hapa, Bosco hapa, ama kila mtu ametoa hisia zake na kuimba kile ambacho anadhani kinaweza kikafaa pale.
Kiukweli namshukuru Mungu kwenye hilo. Kila mmoja yani kwa mara ya kwanza, na ndio wimbo wetu wa kwanza kuingia studio kufanya, lakini hatukupata changamoto kubwa ya kubishana, kusema kwamba mpaka tunafanikisha kila mmoja kupata verse yake, labda tumesha kwaruzana, tumesha nuniana humo ndani, sababu inatokea kwa mara ya kwanza tupo wanne, unajua kila mmoja kupata kwenye kitu ambacho na kuwa kitu kimoja kuwapelekea Watanzania ni sio jambo rahisi tena kwa mara ya kwanza. Ina maana ingekuwa ni changamoto ambayo lazima tungekwazana, tungebishana mpaka kuhakikisha tunapata kitu. Lakini nashukuru Mungu sote kila mmoja ni anauelewa wa muziki. Yaani kila mmoja anaelewa muziki ni inahitaji nini, melody gani nikiimba hapa itakuwa noma, mistari gani nikifanya hapa itakuwa noma. Kwa hiyo hatukuwa tumeiandika before hiyo nyimbo, wala haikuwa ipo. Ni wimbo ambao ni kila mmoja ameshare mawazo yake, kila mmoja ameshirikisha wazo lake, kuhakikisha tunafanikisha wimbo huu kukamilika. Kwa hiyo in short ni kwamba mchango wa kila mmoja kati yetu umehusika kukamilisha project hii.
Kwenye verse yako umeelezea kwamba ulikuwa kuna vitu unaona viko hivi ukaamua uanze na Mungu. Natamani pia kusikia kwa Bosco, kwenye mstari wako ulioimba wakati unaingiza studio, ulikuwa una hisia gani ama kitu gani maybe kilikukuta mpaka ukaamua kuweka ile?
Kwanza tulipopata idea ya kuwa tunaanza na Mungu. Unajua kila artist wengi wanapokuwa wanaandika mistari wanakuwa pengine wana inspirations katika maisha yao, au wana inspirations katika watu waliowazunguka, au vitu vingine ambavyo walishagawahi kuona, labda experiences za maisha yao, vitu ambavyo walishawahi kuviona. So mimi katika kuandika verse yangu kwamba unikumbushe kuanza na wewe, maana kukujua wewe ndio chanzo cha maarifa. Ninapotembea niongozwe na wewe katika safari yangu, utanifikisha. Ongoza nyayo za miguu yangu, shughulika na watesi wangu, maana wewe ndio nuru ya maisha yangu, na kila ulichokiahidi kitakuwa changu. Kwamba unajua katika utafutaji wengi tunatafuta na wengi wanatafuta, ila wenye imani ni wachache sana. Chache sana, kwa sababu katika kutafuta kuna kuanguka. Wanaoinuka ndio wale wenye imani ambao ndio wachache, ambao leo ndio hao ambao tunaona washindi, kina Hamadai ambao wametuinspire mpaka leo tuko nao. Umeona? Kwa kuna vijana wengi sana, kuna watu wengi sana, wakubwa, wadogo, wazee ambao wanakutana na changamoto katika maisha yao. Kwa ni moja katika njia ya kuwapa nguvu. Tuamini katika Mungu, sisi binadamu tu. Hivi ni vipaji tumepewa, hizi ni elimu tu tumepewa tu, ni neema. Lakini ukiamini katika Mungu unaweza ukawa ta extra, ukashinda vitu vilivyoshindikana vikawa vyako, na destiny yako, kile Mungu alichokiahidi kikaja kikawa kwako, kwa sababu umemkabidhi Mungu mwanzo ili amalizie mwisho. Yep.
Kwako wewe wakati unaingiza studio ulikuwa kwenye emotion gani?
Ukisikiliza vizuri verse yangu, ni kwamba ni kama ndio uhalisia wa kwangu mimi. Kila ninapoanza jambo langu lazima nimweke Mungu mbele. Hata ukitembelea biography yangu ya Instagram utaona pale kwamba Allah first, sawa, kwenye kila kitu. Kwa hiyo ni kama ni mimi, yani kwamba ni mimi alafu na jaribu pia kuwavuta watu kwamba hata na wao pia waamini katika Mungu kwenye jambo lolote lile. Yeah.
Mike Singer, kwako ilikuwaje?
Mimi najaribu ku inspire vijana wengine ambao wako mtaani kuishi kwenye ndoto zao. Unajua kuna wengine wanakuta wanakata tamaa na wana talanta kubwa. Kwa hiyo ninachojaribu kwamba wasimsahau pia Mungu, hata kama talanta ipo, wasijichanganye na vitu vingine tofauti, sijui shiriki nini. Wanachotakiwa ni kumtanguliza Mungu, alafu vingine vikaendelea na kuamini katika wanachokifanya. Ndio maana nasema if I God wish, one day you'll be a superstar. Yeah.
Sawa, wakati tunaendelea kumalizia Hamadai, ulisema tumeanza tulipoishia. It means kwamba mwendo ule ule. Sasa hivi maybe The Mafik wameanza kufanya shows tayari, labda kuna sehemu mmeanza kuwa mnafanya show ama bado?
Mialiko inakuja, shows zinakuja, Lakini management kwa namna yake sidhani wana hela sana, sijui kujifanya kama hawataki kupokea hizo deals, sijui, yani siwaelewi kuna muda. Lakini mimi naona kwa upande wangu naweza kusema kwamba management kama management King Empire ina kila sababu ya maamuzi yao wanaoyafanya juu yetu, na imani kabisa hawataki tuwe sehemu ya kufanya tu burudani ambayo kesho na kesho kutwa Watanzania watabaki kwamba da, lakini hatujatosheka, lakini mbona kidogo, umeona bana. Kwa hiyo naamini wanajaribu kuona kuendelea kuwapa ile kiu, umeona bana, wote wanaotuhitaji. Mimi naamini management inajaribu kuendelea kuwapa subira ya kuendelea kututamani, kutumisi, ili siku tutakapotoka mahali shughuli yake inakuwa sio ndogo. Ni kwa sababu sasa hivi tupo kwenye swala la media tour, umeona bana, kuhakikisha kila sehemu tunafika kwa ajili ya kuongea na mashabiki zetu. Kwa hiyo muda pia wa kufanya hata mazoezi ya kufanya rehearsals, kujiandaa kwa ajili ya show bado hatujaupata vizuri. Japokuwa kwamba utakapotuamsha hapa saa hizi, hata kama tukiwa tumelala tutaimba, lakini mazoezi yanahitaji sisi, sio sisi tu peke yake, bali na wale ambao wanakuwa nyuma yetu kwa ajili ya kutupigia, umeona bana. Kwa hiyo ili tuwe kamili wote, inabidi tuwe na mazoezi ya kutosha, tukadeliver kitu kizuri. Kwa hiyo nadhani muda huo kwa sababu haujatosha, sasa hivi tupo kwenye hii mbanga, wasichanganye hizo mambo, ndio maana wanaona wasiziruhusu zile deals kukamilika.
Okay, ngoma inapatikana kwenye digital platform zote, wapi na wapi na wapi, na maybe tutarajie nini?
Yeah.
Maybe kuna EP, kuna album ya kuanzia.
Bana, mengi yanakuja kama nilivyosema, lakini wimbo wetu tunaanza na Mungu ambao ndio tume release kama introduction. Unapatikana kwenye digital platform zote, lakini pia ukienda pale YouTube kuna video ambayo itakufanya uelewe tulichokiimba na utakachokitazama. Lakini pia usikose ama usiache kusubscribe YouTube channel yetu, kwa sababu nimekwambia hiyo ni intro. Kwa hiyo mawe hata kuanza hayajaanza. Kwa hiyo ukisubscribe YouTube channel yetu utakuwa wewe ndo mtu ambaye kila linapotokea jambo la The Mafik unakuwa wa kwanza kulipata. So mengine nafikiri tuendelee kukutana duniani.
Bana, hiyo ni intro tumeambiwa na mawe yanakuja, lakini kwa ufupi kidogo tu mashabiki watawa bless live kidogo, halafu baadaye tunaondoka.
Oh, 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 oh. Naanza na Mungu. God is my first one. Mimi ni wa Mungu. God is my first one. Tunaanza na Mungu. God is our first one. Sisi ni wa Mungu. God is our first one.
Showbiz.